Hassan Selemani Mtenga, atafuatia Mheshimiwa Hamida Mohamed Abdalla. Mheshimiwa Daktari Florence George Samizi ajiandae.
Toe shukurani Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kupata nafasi hii ya kuchangia wizara hii ya maji. Kwanza niungane na wenzangu kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais mpendwa wa Tanzania, lakini rais ambaye amekuja kuleta matokeo ya Watanzania nini kinafanyika takribani kwenye kumtua ndoo mama kichwani. Mheshimiwa Mwenyekiti, labda nirejee naye kumpongeza waziri wetu wa maji na naibu wake, lakini katibu mkuu wa maji na watumishi wote wa Wizara ya Maji. Wakati tunaingia 2020, hasa nikizungumzia kwenye jimbo langu, nilikuta tunakinga maji kwenye mabomba yenye rangi ya njano. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipata kura jimbo la Mtwara mjini, watu walikuwa wanatoa kura, lakini kwa masikitiko hawaelewi kwamba kura wanazoipa Chama cha Mapinduzi faida yake ni nini, haswa hususani kwenye swala la maji. Lakini namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nilipokutana na Mheshimiwa Aweso nikamweleza juu ya hali halisi ya maji ya Mtwara, akaniambia, kaka, usipige kelele, swala hili nalibeba na kwenda kumweleza rais. Nakushukuru sana Mheshimiwa Aweso, ulitupatia fedha bilioni 3 la kujenga chujio ambalo kwa sasa hivi linasaidia kwa 80%. Lakini hatukuishia hapo tu. Baada ya chujio lile kukamilika, bado maji yalikuwa yana rangi. Nikarudi tena kwa waziri wa fedha, waziri wa maji, nikamweleza, bwana, tayari tiba tumeipata, lakini tayari kuna matatizo madogo madogo ya maji. Akanambia, kaka, rais wetu ni msikivu sana, ngoja nilibebe. Mheshimiwa Aweso, nakushukuru sana, mlituletea fedha bilioni 19 ambazo tumeanza sasa kuyaondoa mabomba yaliyowekwa mwaka na 51, ambayo mabomba yale yana kutu yalikuwa yanapitisha maji pale chini. Mungu akubariki sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna injinia wetu wa maji, Injinia Reja. Kwa kweli huyu mtu mzima, na kama itakapofika muda wa kustaafu, Mheshimiwa Waziri muongezee tena kwenye mkataba, aendelee kuwatumikia watu wa Mtwara, kwa sababu ndio suluhisho la watu wa Mtwara kufika mahala sisi tukajivunia kwamba tuna mtendaji ambaye anawajibika kwa malengo ya kuwasaidia wananchi wa jimbo la Mtwara. Lakini nieleze tena kuipongeza serikali, kumpongeza rais. Eneo la Mtawanya, Mheshimiwa Waziri, wamepita marais zaidi ya 4, lakini eneo lile ilikuwa bado halijalipwa fidia. Ulivyokuja Mtwara nikakueleza wananchi wanavyopata shida ambao takriban wanadai fidia ya milioni 700. Mheshimiwa Aweso, uliniahidi kwamba unakwenda kwa rais, peleka salamu zetu za rais kwa rais kwamba watu wale tayari wamelipwa milioni 700 za fidia ya takriban miaka 20 iliyopita. Kwa hiyo tunatanguliza shukurani kwake na hatuna cha kumpa, lakini atatuona mwaka 2025 kule zitakavyojaa kwenye sanduku. Mheshimiwa Aweso, leo sitaki kuzungumza sana, lakini nina jambo moja nataka nikueleze kaka yangu. Tuna mradi wa mto Ruvuma, suluhisho la Mtwara kuleta maji ya mto Ruvuma. Na nilikuwa ninakusudia brother nije hapa leo nikamate mshahara wako, lakini kila nikikuangalia na sura yako na jinsi ulivyo siku ya leo na niageukia mara mbili mbili, Njoo na majibu utueleze kwamba mradi ule pakeji yake inaanza lini ya kutuletea maji ya mto Ruvuma kuja pale Mtwara. Kwa hiyo nichukue fursa hii kukuomba kaka yangu, ndugu yangu, umenisaidia sana kwenye jimbo la Mtwara mjini, usichoke kutusaidia hili, nina imani unaliweza. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii kuunga mkono hoja na Mungu akubariki sana.